Ufuatao ni wasifu wa ndugu yetu marehemu William Tate Ole Nasha aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji. Kuzaliwa. Mheshimiwa William Tate Ole Nasha alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1972 katika eneo la Orgumiyi, kijiji cha Kakesio, kata ya Kakesio, tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. William Ole Nasha alikuwa ni mtoto wa nne katika watoto saba wa Mama Toris Nasha ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa mzee Maloi Nasha. Na kwa upande wa elimu, mwaka 1978 alianza masomo yake ya shule ya msingi katika shule ya Kakesio na kuhitimu na kuanza masomo yake ya O level katika shule ya Arusha Catholic Seminary, na katika shule hiyo hiyo kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 1989 alihitimu O level na kuendelea na A level katika seminari hiyo mwaka 1990 na kumaliza mwaka 1992. Katika seminari hiyo mwenzetu hayati Ole Nasha alianza shahada ya kwanza ya falsafa katika chuo kikuu cha Urbanioni Ciprianti Njiro Arusha kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 1996. Baada ya hapo alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akichukua shahada ya sheria yani LLB kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 1999, na aliendelea na shahada ya pili ya uzamili yani Masters in Law LLM katika chuo kikuu cha Pretoria, Afrika ya Kusini. Maisha ya taaluma na ajira. Mwaka 2006 kama mwanasheria wakili aliapishwa kwenye chama cha mawakili cha Tanganyika Law Society na kusajiliwa kwa namba 1144. Lakini kuanzia mwaka 99 mpaka mwaka 2000 alikuwa afisa sheria kampuni ya mawakili ya FK Law Chambers iliyoko Dar es Salaam. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2005 alikuwa afisa mratibu katika NGO inaitwa Pingos Forum, na mwaka 2005 mpaka mwaka 2009 alikuwa mtaalamu wa mambo ya ardhi na ufugaji, yani Land and Pastoralist Specialist katika NGO ya Uingereza ikiitwa Oxfam International. Mwaka 2010 mpaka mwaka 2011 alifanya kazi kidogo katika Jamhuri ya Sudani ya Kusini ukiwa mradi kama mratibu wa masuala ya kisheria ya ardhi, na mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 alikuwa mwanzilishi na mtendaji katika kampuni inaitwa Ramat Law Advocates. Vile vile alishiriki katika masuala ya ushauri elekezi na kuna kazi ambazo zimeorodheshwa katika wasifu, akifanya kazi na WWF Tanzania, Kituo cha Katiba Kampala Uganda, Marcus Garvey Pan African Institute Mbale Uganda, IUCN The World Conservation Union cha Nairobi, Resource Conflict Institute Nakuru Kenya, Land Rights Research and Resource Institute Dar es Salaam, Minority Rights Group International London na UNDP pamoja na African Wildlife Foundation. Marehemu pia alijihusisha katika masuala ya machapisho vya kitaaluma. Tumechukua machache. Moja, ameandikia masuala akiuliza swali, The World Heritage Sites in the Ngorongoro Conservation Area.
Whose World, Whose Heritage. Chapisho lingine ni Parks with or Without People, ni question mark ameuliza, lakini ni case study ya Ngorongoro Conservation Area. Na vile vile ameandika kitu kinasema Enforcement of Environmental Rights, the case study of the New African Constitutional Dispensation. Vile vile marehemu ameandika kuhusu marginalization of pastoralists in game parks in Tanzania, land tenure reforms in Tanzania, conservation, pastoralism na masuala ya political and social minority in Tanzania. Kwa upande wa siasa, marehemu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na alijiunga akiwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza aligombea ubunge mwaka 2010. Kura hazikutosha. Mwaka 2014 aliteuliwa kuwa mbunge katika Bunge la Katiba. Vile vile mwaka 2015 aligombea katika ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akafanikiwa kupata nafasi hiyo iliyomwezesha kuhudumu katika nyadhifa zifuatazo kama naibu waziri. Mwaka 2015 mpaka 2017 alikuwa naibu waziri Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mwaka 2017 mpaka 2020 alikuwa naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mwaka 2020 mpaka mauti yamemkuta, samahani, mpaka 2021 alikuwa naibu waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, na mwaka 2021 hadi mauti ulipomfika alikuwa naibu waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji. Akiwa mbunge, Mheshimiwa Ole Nasha aliwahi kuchangia zaidi ya hoja 16 na pia katika nafasi yake ya naibu waziri aliwahi kujibu maswali ya msingi 166 na maswali ya nyongeza 318. Katika jimbo ameshiriki katika kazi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Loliondo mpaka mto wa Mbu, hospitali ya wilaya, kujengwa kwa vituo vya afya, chuo cha walimu Ngorongoro, kujengwa shule ya sekondari ya wasichana eneo la Alaitole, samahani, kusambaza kwa mradi wa umeme katika kata za Sale, Loliondo, miradi ya mawasiliano, miradi ya maji na kuwezesha vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Kufariki mwenzetu William Ole Nasha tulikuwa naye katika vikao vya mradi wa Bagamoyo. Wakati tunarudi akapitia Arusha. Kwa hiyo tarehe 27 alipoingia Dodoma, kwa bahati mbaya ndo mauti yalimkuta, lakini kwa mujibu wa taarifa za kitabibu marehemu alifariki kutokana na shinikizo la damu, ugonjwa ambao aliishi nao kuanzia mwaka 2014. Maisha ya kifamilia. Marehemu William Tate Ole Nasha alikuwa ameoa, ameacha watoto watano, wa kike mmoja na wa kiume wanne. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.